Sababu tatu zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha biashara. Hello fans, kwa majina naitwa Jacqueline Ruwaichi, mfanyabiashara, mkufunzi wa masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara. Leo ninapenda kuongelea mambo matatu au sababu tatu zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha biashara yake. Ni kitu gani? Ziko sababu nyingi sana zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha jambo jipya au kufanya jambo la tofauti. Na nitaenda kuongelea mambo matatu ambayo yanakuwa ni kizuizi kikubwa sana mtu kupiga step au kuchukua hatua ya mafanikio yake. Sababu namba moja ni woga. Wengi tumejawa na hofu, tumekuwa na woga wa kupita maelezo. Woga huu unapelekea kuogopa hata zile ndoto zetu au malengo yetu tuliokuwa tunatamani kuyafikia. Ni kwamba unapohofu, unapokuwa na woga wa kuanzisha kitu kipya, hakuna atakayeweza kukufanikishia hilo. Ni wewe na ni wewe mwenyewe. Unaweza kuwa na hofu ya kuonekanika kwamba nitaonekana, yani jamii itanichukuliaje kwa hii biashara ninayotaka kufungua. Wengi wana ile kuamini kwamba lazima uwe na kitu ambacho, yani kama ni biashara basi wewe ni biashara kubwa. Yani hujiamini hata kwa hicho kidogo ambacho unaweza kukianzisha kikakufikisha mbali. Ama ukaogopeshwa labda na nature, asili ya biashara yenyewe. Yaani unajenga vizuizi vingi kabla ya jambo lenyewe hujalianza. Heri ulianze hivyo vizuizi uvikute mbele ya safari, lakini unaviwekea vizuizi kabla safari haijaanza. Kwa kuhofu utaonekanaje, kwa kuhofu mtaji ambao utakuwa umeanza nao, aidha kupotea au kuteketea au kudhulumiwa. Yaani kunakuwa na mawazo mengi mengi kiasi kwamba inapelekea unaendelea kuwa stagnant. Huna udhubutu wa kutoka hapo ulipo, huna ujasiri wa kutoka hapo ulipo, huna ujasiri wa kufika katika malengo ama ndoto ambayo unatamani kufikia. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ambayo inawafanya wengi kushindwa kutimiza malengo yao, kuwa na hofu. Jambo jingine ambalo linafanya mtu anashindwa kuanzisha kitu kipya, kufungua biashara yake, ni ile hali ya kuahirisha ahirisha, procrastination. Yaani una ile kwamba nitaanza kesho. Hii biashara hii ninatamani kufungua biashara ya vinywaji. Hii biashara bwana nitaanza mwezi ujao au nitaanza mwakani. Yaani ni mtu wa kusogeza vitu mbele. Unasogeza, unasogeza. Inafika huo muda unaosogeza bado yaani unaendelea tu kusogeza mbele, una keep pushing forward. Yaani una carry tu. Nitafanya, nitafanya. Nita, nita. Siku zinaendelea. Masaa yanaendelea kusonga mbele. Muda unakuwa sio rafiki tena kwako. Kwa hiyo hii tabia ya kusogeza malengo yako mbele, kusogeza mipangilio yako mbele, ni kwamba unaendelea kujichelewesha. Umeona hii biashara inanifaa, anza. Huna haja ya kusubiria, huna haja ya kujivutavuta, kujisikilizia. Huna haja hiyo. Anza, anza, anza. Jambo jingine ambalo linakuwa linamzuia mtu kuanzisha kitu chake au biashara yake ni swala la mtaji.
Wengi wanaamini kuanzisha biashara ni mpaka uwe na mtaji mkubwa, uwe na sehemu kubwa, uwe na ofisi kubwa yenye maana, yani uwe na eneo ambalo mtu anaona kweli hii ni ofisi. My dear friend, biashara ni biashara. Haichagui mazingira ni ya wapi unaifanyia. Unaweza ukapata biashara ambayo hata hapo nyumbani unaweza kuifanya. Haihitaji mtaji mkubwa. Haihitaji uwe na fremu ya kulipa sijui kiasi gani huko. Haihitaji sijui unataka hakuna. Hakuna. Hizo biashara kubwa unazoziona huko, hayo mafremu unaopishana nayo huko, walianzia chini, walikuwa na udhubutu wa kwanza na kile kidogo walichokuwa nacho. So wote wamekuwa na nguvu ya kwenda kukopa, kuja kuweka fremu, kuchukua balki kubwa ya mzigo, sijui kupambana. Hakuna. Wapo walianza na shilingi 10,000, wapo walianza na shilingi 50,000, wengine laki, yani hivyo, yani mtaji unatofautiana kulingana na aina ya biashara unaotaka kuifanya. Unachotakiwa ni kujua aina gani ya biashara unayotaka kuifanya yenye kukuingizia kipato sahihi, kipato ambacho ni cha halali. Haijalishi una kiasi gani, haijalishi mtaji wako ni kidogo, haijalishi ni mtaji, yani azifaa, itakupa kipato kilicho halali. Anza. Weka visingizio pembeni. Weka visingizio pembeni. Ukiweza kuyafanyia haya machache niliyoweza kuelekeza leo, basi utaweza kupiga step, utaweza kupiga hatua, utaweza kukutana na watu sahihi wakakushika mkono. Yamkini hauna wazo lolote la kibiashara, lakini unatamani kutoka hapo ulipo. Wapo watu ambao wanaweza kukuongoza ni nini cha kufanya na ukaweza kupiga hatua zaidi. Na imani umejifunza jambo. Kwa mwendelezo wa mafunzo haya, usisahau kusubscribe kupata notification au alert ya mafunzo ya siku inayofuata. Subscribe kwa kubonyeza hiyo button hapo ya kusubscribe upate notification pale ninapokuwa nimeweka update ya kipindi kingine. See you, love you.